Haleluya. Haleluya. Ya, ndio watu wa Mungu, tukiwa katika uwepo wa Bwana, tukiwa katika uwepo wa Bwana. Leo ni siku ya Alhamisi ambayo ni kawaida ya mashujaa wa Bwana kwenda kujifunza neno. Tunaamini neno la Mungu ni maandiko matakatifu, ni neno takatifu, neno ambalo liliandikwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu hauwezi kulielewa neno lake. Ukielewa neno la Mungu bila msaada wa Roho Mtakatifu, maana yake unaelewa maneno, yani unaelewa tu maandishi yaliyoandikwa. Lakini yeyote anayeelewa neno kwa msaada wa Roho Mtakatifu, huyo anakuwa ameelewa kwa maana halisi ya neno lenyewe. Hivyo tutakuwa na wakati mzuri kabla hatujakwenda kujifunza neno la Mungu, kabla hatujakwenda kutafakari neno la leo, tutakwenda kualika Roho Mtakatifu, tumwambie atuwezeshe kulielewa neno lake sawasawa na makusudi yake mwenyewe. Tumwambie Roho Mtakatifu amsaidie hata mwalimu siku ya leo alinene neno lake sawasawa na vile Mungu anavyotaka linenwe. Tumwambie Roho Mtakatifu afungue fahamu zetu, afungue mioyo yetu, ili kwamba neno lake tunapokwenda kulisikia basi tulipokee sawasawa na kusudi la kimungu. Hivyo ni kualike twende mbele za Bwana, tualike nguvu za Mungu katika ibada ya leo, hasa Bwana atuwezeshe kulielewa neno lake. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, Yesu Kristo ishie mahali pa juu, tunakuita Bwana wa majeshi, tunakualika ee Mungu wa milele yote, njoo kwetu Bwana siku ya leo.
Baba, katika Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Majeshi utie mahali pa mbele leo. Tuko hapa mbele zako Bwana, tunahitaji neno lako Yesu ambalo tutaenda kulisikia.
Yesu Kristo wa Nazareti, neno lako linasema mwanadamu hatoishi kwa chakula tu, bali kwa neno liletalo uzima.
Bwana, ulikuwa taa ya miguu ambayo zako zote zikitoka matunda ndani mwangu katika jina lako, katika uwezo wako naweza kuja kulitafakari na mchana
Mwanadamu hataishi kwa chakula tu, bali kwa neno liletalo uzima, bali kwa neno liletalo uzima. Nasi Bwana tunaalika nguvu yako, Roho Mtakatifu, Roho wa milele, njoo Yesu tutumie, njoo Yesu tuonekanie katika jina lako takatifu.
kwamba nipate kuweza neno lako lako
Ndio msaidizi Mungu.
Tunaalika nguvu yako Bwana, tunaalika Roho wa milele uliye
Bwana, tujenga mbegu mpya
Ndio kama msaidizi kutuongoza katika safari ya
mwaminifu, njoo utuhudumie, njoo utuhudumie, njoo utuhudumie
Roho Yesu Kristo
kwetu.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
kutia mbegu mpya ndani yako,
Endelea Bwana,
Fungua masikio
tujenge
Tujaze nguvu Bwana majeshi,
yetu Bwana, fungua fahamu zetu Roho,
endelea Bwana kutuonekania
kila mmoja
fungua akili zetu Roho, fungua hisia zetu Roho, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
seme nasi kupitia neno lako Bwana. Wangu Nasi kupitia neno lako Bwana.
Yesu Kristo
Tuonekanie Bwana,
Bwana,
Bwana Yesu, tujaze nguvu
tuhudumie Bwana,
na
Bwana majeshi
tuhudumie Bwana,
Sisi Roho wako Yesu,
katika uwezo wako
Yesu
yote Bwana, tunakuomba Bwana
Kama vile wa mitume roho yako Baba.
Yesu, Yesu Kristo, kwa jina lako Yesu, kwa uwezo wako
yetu Bwana, kupitia neno lako sema na mioyo yetu Yesu, kupitia neno lako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Sema nasi Bwana kupitia neno lako.
katika
elewa neno lako Yesu Kristo.
Tunaomba Roho wako atuongoze, tunaomba Roho wako Bwana atupe maarifa kulielewa neno lako, nipe maarifa kulielewa Bwana, nipe maarifa kulielewa
Tuhudumie Roho, tuhudumie Roho sawasawa na mapenzi yako, tuhudumie Roho sawasawa na mapenzi yako, tuhudumie wewe mwenyewe Roho Mtakatifu, tuhudumie wewe mwenyewe Roho Mtakatifu, tuhudumie wewe mwenyewe Roho Mtakatifu kama upendavyo
neno lako Yesu Kristo, nipe maarifa kuelewa Bwana majeshi.
Yesu
Bwana, utuhudumie wewe mwenyewe Roho Mtakatifu kama upendavyo Bwana, utuhudumie wewe mwenyewe Roho Mtakatifu kama upendavyo Bwana.
Kuelewa neno, yaelewe maandiko, yaelewe Baba. Ee Baba, naomba Roho wako anieleweshe neno la Mungu.
Njoo kwetu leo Roho wa kweli,
Jaza watu
Roho wako Mtakatifu Bwana atufundishe neno lako yenyewe,
njoo kwetu leo Roho wa kweli, tuone mapenzi yako sawa sawa na neno lako Bwana, vile utakavyo kwetu leo tutende hivyo hivyo.
tueleweshe neno lako lenyewe. Neno lako lijae kwa wingi ndani yetu, neno lako lijae makao ndani mwetu.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tuhudumie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Roho wako Bwana
Roho Mtakatifu,
Nawe
atusaidie Bwana kukariri maandiko
Roho Mtakatifu, sema nasi mwenyewe, sema nasi mwenyewe,
peke yako Bwana
Bwana,
sema nasi mwenyewe, sema nasi mwenyewe, sema
neno ambalo Bwana
Sema na mioyo yetu,
nasi mwenyewe, sema nasi mwenyewe,
Jengo
na akili yetu pia na moyo
sema nasi mwenyewe, sema nasi mwenyewe
Baba,
Tutizame kwa Mungu tutizame kwa
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Njoo Roho wa kweli, njoo Roho wa kweli, njoo Roho wa kweli,
Yesu Kristo
sema na mioyo yetu, sema na
njoo Roho wa kweli, njoo Roho wa kweli, utuhudumie Bwana.
Wewe uliyesitaki mauti, jaza nasi, jaza Baba, jaza
Fungua fahamu zetu, fungua akili zetu, fungua fikra zetu, fungua fikra
zako
uliwajaza mitume wako Bwana,
zetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante Bwana,
Tuwaze yaliyo
zako
asante Yesu,
makusudi yako, tuwaze yaliyo mapenzi yako Bwana.
kama
zako zifurike ndani yetu Baba.
Tuelewe sawasawa na kusudi lako kwetu siku ya leo, tuelewe sawasawa na kusudi yako siku ya
Salama
fungua
leo
Baba, neno lako lipate
mioyo yetu Bwana, tupate kujaza na
Bwana. Roho Mtakatifu, tuhudumie Bwana,
Damu yako Bwana tuweze Yesu,
tunafungua moyo, mitungi ni
tuhudumie Roho, tuhudumie Roho,
damu yako
mitupu Bwana,
tuhudumie Roho,
Yesu tuweze
mitungi ni mitupu,
utufundishe wewe, tuhudumie
kupitia kwa neno la
ila utaki
Roho,
Bwana
maji Mtakatifu.
utufundishe wewe, tuhudumie Roho,
Yesu pamoja neno lako Yesu,
sana maana
utufundishe wewe, tuhudumie Roho, utufundishe wewe, tuhudumie
pamoja neno lako Yesu,
Hitaji
Roho, utufundishe wewe,
Nguvu zako Bwana majeshi,
hitaji
sawa sawa na mapenzi yako.
jaze nguvu Yesu,
Roho wa milele, Roho wa
jaza
jaze nguvu Bwana majeshi,
milele, Roho wa milele, tuonekanie Bwana, tuonekanie Bwana katika
Jaza roho yako Mtakatifu, jaza, jaza,
jaze nguvu
jina lako takatifu,
jaza, jaza.
Bwana
tuonekanie
Yesu pamoja.
majeshi.
Katika jina lako takatifu.
Jina lako nena nguvu zako Bwana, tunahitaji uongozi wako Bwana, moto wako Bwana majeshi katika riba bosimo
Tuonekanie Roho katika jina lako takatifu. Tuonekanie Roho katika jina lako takatifu. Ee Roho wa milele, tuhudumie Bwana sawasawa na neno lako. Tuhudumie Roho, fungua masikio yetu ya mwili, fungua masikio yetu ya rohoni,
Utujaze Yesu, utujaze Kristo, utujaze msaada, utujaze Kristo.
Uongoze mtumishi wako Bwana, anene kama vile upendavyo
fungua fahamu zetu za mwilini, fungua fahamu zetu za rohoni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
jina lako Yesu
Fungua, fungua, fungua fahamu zetu, fungua fahamu zetu, fungua fahamu zetu katika jina la Yesu Kristo.
pamoja nasi Bwana. Ribo bosi mori karibu site
Fungua fahamu zetu, fungua fahamu zetu katika jina la Yesu.
monde gasite ribo bosi
Fungua fahamu zetu, fungua fahamu zetu katika jina la Yesu.
tujaze Bwana ribo bobo site
Fungua fahamu zetu, fungua fahamu zetu katika jina la Yesu. Fungua fahamu zetu, fungua fahamu zetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa milele.
Yesu.
Asante Roho, asante Roho, asante Roho, asante Roho.
Jaze Bwana majeshi pamoja nasi pamoja nasi Yesu
Tuhudumie Bwana. Asante Roho, asante Roho, asante Roho.
Bwana Yesu Kristo.
Tuhudumie Bwana, tuhudumie Bwana, tuhudumie Bwana, tuhudumie Bwana katika jina lako takatifu.
pamoja nasi Bwana majeshi
Tuhudumie Roho Mtakatifu.
jaze Bwana, tufungue Bwana
Haleluya, haleluya. Tuhudumie Roho wa kweli, tuhudumie Roho wa kweli, tuhudumie Roho wa kweli.
Yesu pamoja neno lako Bwana. Naomba nguvu zako Bwana, naomba nguvu zako Yesu katika jina la Yesu Bwana.
Sema na mioyo yetu, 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 Roho Mtakatifu.
Tunaomba nguvu zako Bwana ya kuweza kusikia neno lako, tusilisikie Bwana tukalipuzie. Naomba nguvu
Haleluya, haleluya.
na neno lako ndani yetu Bwana.
Katika jina lako takatifu, sema na mioyo yetu Bwana, sema na mioyo yetu Bwana.
Tujaze nguvu Bwana, tujaze nguvu Bwana, tutawaliwe nawe Yesu, tutawaliwe nawe Yesu,
Leta mashauri, uponde fikra zetu, uponde fahamu zetu, uponde kuelewa kwetu, uponde kuwaza kwetu, uponde kutenda kwetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
tutawale Bwana majeshi, uwe pamoja nasi Kristo, katika jina lako
Roho wa kweli, Roho wa kweli, Roho wa kweli, neno lako pekee ndilo linaloumba mambo mapya katika akili zetu.
Bwana majeshi, tujaze Bwana
Ni neno lako pekee ndilo linalotengeneza mambo mapya katika fahamu zetu.
Yesu Kristo Bwana, Yesu Kristo pamoja
Ni neno lako pekee Bwana ndilo linalotupa kuwa kiroho.
tujaze
Ni neno lako Yesu ndilo linalotuongeza kimo cha kiroho.
tunaomba nguvu Bwana, tujaze chombo
Ni neno lako Bwana ndilo linalotupa maarifa. Yesu tuonekanie, Yesu tuonekanie.
Uvijaze Baba, jaza kila moja, tawale Yesu, tawala, tawala mioyo yetu,
Roho Mtakatifu tuongoze, Roho Mtakatifu tuongoze, Roho Mtakatifu
zako
wewe ni mwaminifu Baba,
tuongoze, Roho Mtakatifu tuongoze, Roho Mtakatifu tuongoze, Roho Mtakatifu tuongoze, Roho Mtakatifu tuongoze,
sema na mioyo yetu, fungua mioyo yetu Yesu, fungua mioyo yetu Bwana majeshi, ili
Ongoza Baba, ongoza Yesu, ongoza jamadari, ongoza msaada, ongoza Baba.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana wa majeshi kwa neema yako Roho. Asante Mungu ishie
Oh, haleluya,
tujaze nguvu,
kwa neema yako Roho, kwa maana
oh, haleluya.
tujaze
utakwenda kutuonekania Bwana, kwa maana utakwenda kutuonekania Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwana Mungu aliye hai.
Utukufu na mamlaka zikurudilie wewe jamadari, wewe ni mwaminifu, unatosha.
Haleluya, haleluya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
Baba, jaza,
Pamoja nasi pamoja,
Bwana tuongoze, useme nasi Roho mwenyewe,
jaza, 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 jaza Bwana,
uwe
useme
jaza,
pamoja
nasi Roho mwenyewe,
jaza Bwana, jaza,
uwe pamoja nasi
useme nasi Roho mwenyewe, useme nasi Roho mwenyewe, useme nasi Roho mwenyewe, useme nasi Roho
ujaze, jaza, oh,
Uwe pamoja nasi Bwana
mwenyewe, sema nasi Roho mwenyewe.
utuongoze Bwana
Haleluya, haleluya. Katika jina lako takatifu, sema nasi Roho mwenyewe.
tunakuita
Wako mimi uwepo wako Yesu Kristo,
uwe pamoja nasi
Haleluya, haleluya, haleluya.
ujaze na uwepo wako Yesu Kristo,
Baba,
Tunajimimina kwako Bwana, useme nasi Roho.
jaze Roho Mtakatifu, mimi na nguvu za Roho Mtakatifu Yesu Kristo,
Tunajimimina kwako
jaze
tawale Bwana,
Bwana, useme
watoto
mimi na uwepo wako Mungu, tujaze nguvu, ufungue
nasi Roho, useme nasi Roho,
pamoja nasi
Bwana masikio
katika jina lako
mimina,
kiroho na kiroho,
takatifu.
mimina,
katika
Haleluya,
haleluya,
jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
haleluya, haleluya. Sema nasi Roho wa kweli, sema nasi Roho Mtakatifu, sawasawa na mapenzi yako Bwana.
Niongoze Bwana Yesu Kristo, mimi na mimina Bwana, mimi na uwepo wako Bwana, jaze na Roho Mtakatifu, jaze na Roho Mtakatifu Yesu, kwa Bwana ukaseme nasi, jina lako Yesu Kristo.
Sema nasi Roho wa kweli, sawasawa na mapenzi yako Bwana, katika jina lako takatifu. Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya Bwana Yesu Kristo, karibu Yesu, jaze nguvu zako katika jina lako Yesu.
Sema nasi Roho, sema nasi Roho, sema nasi Roho, sema nasi Roho. Tutumie Bwana kupitia neno
Bwana
Bwana
lako.
tuongoze Bwana, Bwana tutawale
Haleluya, haleluya. Yes, haleluya, haleluya.
katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Haleluya Roho, haleluya Roho, katika jina lako takatifu.
Za yote ni wewe Bwana, asante Yesu. Jaze Roho Bwana, jaze na uwepo wako, jaze na nguvu zako Yesu, katika jina lako Yesu Kristo.
Haleluya Roho, katika jina lako Yesu Kristo.
unatosha.
Yote ni wewe Mungu Mwana
Asante Bwana.
Haleluya,
Haleluya, haleluya,
wote nikutenda.
haleluya.
haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya, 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 haleluya. Asante Yesu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya, wajakazi wa Bwana, haleluya.
Amen.
Amen.
Mungu ni mkuu. Mara zote huwa ninasema ukiona umepata neema ya kushiriki ibada, hasa ibada takatifu, kwa maana ibada ni nyingi. Ukipata neema ya kushiriki ibada takatifu kama ibada hizi za mashujaa wa Bwana, maana yake siku hiyo unakuwa kabisa wewe ni mbarikiwa. Ibada ziko nyingi, lakini ibada inayohusisha neno la Mungu ni moja kati ya ibada inayompendeza Mungu sana. Kama ilivyo kawaida, leo tukiwa ni siku ya Alhamisi, ni siku ambayo tumekuwa na mazoea au na tamaduni au na kawaida ya kujifunza neno la Mungu. Hivyo leo tutakwenda pia kujifunza neno la Mungu. Niombe niulize, sauti yangu unaisikia vizuri?
Ndio.
Amen. Ubarikiwe sana.
Okay, sawa.
Okay. Hebu niombe nione ambao wana Biblia zao hapo. Kama una Biblia ufanye tu hivi. Biblia, usifanye mkono yu, ufanye Biblia. Da Sifa, sijaona vizuri mama. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Niombe wale ambao wamekumbuka, kwa maana hapa wengi huwa wanasahau. Wale ambao wamekumbuka kuleta hata kale ka kuandikia, kama waliokumbuka, najua umesahau. Wewe ambao umekumbuka, nionyeshe sasa kanoti buku kako. Amen, amen.
Amen.
Nimeona mwingine amenyosha Biblia tena notebook ile ile Biblia. Haya, Mungu akubariki hivyo hivyo. Amen.
Amen.
Amen, amen. Basi siku ya leo mtu wa Mungu tutakwenda kujifunza somo zuri sana. Wakati Roho Mtakatifu ananipa somo hili, amenishuhudia ni somo zuri, na mimi nikwambie tunajifunza somo zuri. Na kama kuna masomo ambayo umeshawahi kusikia alafu ukashare kwa sababu ya nimependa kabisa ile somo, basi na hili ushare, kwa maana ni somo zuri. Hata kama wewe utaliona kawaida, lakini naamini yako masikio mengi yataona somo hili ni zuri. Somo letu la leo tutakwenda kujifunza dhambi zinazoambukiza. Unaweza ukaandika hivyo, dhambi zinazoambukiza. Dhambi zinazoambukiza. Nikisema dhambi zinazoambukiza, nadhani neno kuambukiza tunalielewa vizuri, kwa maana hata magonjwa, kuna magonjwa yanayoambukiza, na katika watu wa sayansi, magonjwa yanayoambukiza ni magonjwa ambayo yako very dangerous sana. So umeona tulikuwa na corona. Corona ukali wake pia ulikuwa kwa sababu ni ugonjwa unaoambukiza. Ebola, huwa wakisikia tu sehemu kuna Ebola, yani dunia na taharuki, kwa sababu ni ugonjwa unaoambukiza. Lakini magonjwa kama kichwa kuuma ni magonjwa yanaua watu na watu wanakufa, lakini mtu akiwa eneo lile anaumwa kichwa, familia haipewi tahadhari yoyote kwa sababu si ugonjwa unaoambukizwa. Lakini kipindupindu fanyeni hivi, chemsheni, yani mambo kiwa, kwa sababu ugonjwa unaoambukiza ni hatari, unatembea, unaenda mbali na unaleta maafa makubwa kuliko ugonjwa ambao ambukiza. Sasa watu wa Mungu, kumbe hata katika dhambi hizi, ziko dhambi zinazoambukiza kama vile ambavyo tuna magonjwa yanayoambukiza. Sasa kuna dhambi zingine Maanake ukikutana na mtu aliye na dhambi hiyo, mtumishi Ezekiel, mnazijua hizo. Yaani ukikutana, ukiwa na rafiki mwenye dhambi hiyo, ye utaambukizwa, utajikuta na wewe umeshakuwa naye. Ni dhambi gani hizo? Ndio maana nakwambia leo iko somo zuri, na wengi wameshaambukizwa madhambi bila kujua kama wana virusi vya dhambi hizo, wanazurura bila kujua. Kumbe umeshakuwa mwathirika wa dhambi fulani bila wewe kujua, na ndio hatari. Dhambi za kuambukizwa, unapoambukizwa hiyo dhambi, wakati mwingine wanaoambukizwa huwa hawajui kama wanazo, na hata wanaoambukiza wengine wanakuwa wajui kama ni waathirika wa hizo dhambi. Ndiyo shida. Na leo Roho Mtakatifu ametupa neema, tutazijua baadhi ya dhambi zinazoambukiza kama Ebola, kama corona. Haleluya, watu wa Mungu, haleluya.
Amen, amen.
Amen, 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 amen.
Amen.
Hizi dhambi ni hatari sana. Kuna daktari mmoja alikuwa mtaalamu wa kutibu watu ugonjwa wa kipindupindu, diarrhea. Ni mtaalamu sana. Sasa ile ameingia kwenye hodi ya watu wanaoumwa kipindupindu hivi. Kama unavyojua kipindupindu kinaambukiza kwa njia moja tu ya mdomo. Ina maana ukiumwa kipindupindu, ukiambukizwa kipindupindu na wewe umeambukizwa kipindupindu, maana yake ulikula maji. Ndio kwa kifupi hivi. Ulikula maana yake chembe fulani cha yes. Sasa daktari bingwa wa kipindupindu aliye kuambukizwa hivi, ameingia kwenye hodi ya wagonjwa, ile anaangalia mgonjwa hivi macho, damu zimekwendaje, ile madaktari wanagusa aone damu ya, anaandika. Sasa kipindi fulani akajisahau vile anagusa mgonjwa, anaandika. Sasa amefika mahali vile madaktari, kama mtu anafikiria jambo, akafanya hivi, ona peni yake akafanya Yaani kama tu anafikiria ile kumbe ile peni pale anagusa mgonjwa, anakuja anaandika, kumbe tayari. Daktari bingwa wa kipindupindu professional akaondoka na kipindupindu. Sasa kama daktari amekufa, nani atapoa? Magonjwa ya kuambukiza ni hatari, na dhambi za kuambukiza ni hatari, hatari sana. Na kama kuna dhambi ambazo zinaua Wakristo wengi bila wao kujua kama wamekufa kiroho, pamoja na dhambi za kuambukiza. Kama kuna dhambi ambazo zinafanya Wakristo wengi wasiendelee maisha yao ya kiroho, kukua kiroho, wakabaki vile vile walivyo, dhambi za kuambukiza zinachangia sana. Hizi dhambi za kuambukiza zinaweza zikawa nyingi, lakini kwa neema ya Mungu, kwa sababu muda wetu uko limited, leo tutajifunza mbili. Kama Bwana atatupa neema siku nyingine, basi tunaweza tukajifunza mbili zingine hivyo hivyo. Kwa hiyo moja kati ya dhambi za kuambukiza ni kiburi. Hebu sema kiburi.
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 Yes. Kiburi ni moja kati ya dhambi zinazoambukizwa, kwa maana kwamba huyu akiwa na dhambi ya kiburi ni rahisi sana mtu mwingine kuambukizwa na dhambi hiyo. Ninaposema kiburi, nina maana ile ya kujisifu, maanake kujiinua. Kiburi maanake kujiona unafaa wewe zaidi kuliko wengine. Kiburi ina maana kwamba ni kutaka wani watu wakuchukulie wewe ni mtu special, na mwanadamu ana hiyo asili. Hata hapa hivi tulivyo mashujaa wa Bwana, hivi kila mmoja hapa anatamani labda Mwalimu Mackenzie amchukulie yeye ni mtu wa special kwake, ni mtu wa karibu, yani unataka dada fulani hapo akuone wewe. Yani hiyo ni kawaida ya mwanadamu, lakini katika asili hiyo mpaka hapo hujafika kwenye dhambi, ila hali hiyo ile ya kutaka wewe uonekane ni wa special, ndipo panapoanzia shida. Wakiwa eneo moja, watu wa karama mbili, huyu ni mwalimu, huyu ni mwalimu, huyu ni mwalimu. Wakati mwingine kila mwalimu anataka aonekane yeye achukuliwe ndio mwalimu special. Huyu ni nabii, nabii, nabii. Anaonekana yani anaonekana ndio nabii. Ni shida watu wa Mungu. Haya mambo yawezekana usielewe sana, lakini kaa sehemu ambapo kuna watu wenye karama tofauti. Mimi nimewahi kuimba kwaya.
Unakuta kwaya moja ina macomposers, wale watunzi wa nyimbo, wako vijana 6, 7. Sasa mkutano unafika, mtaimba nyimbo 5 tu, wakati wa watunzi wa nyimbo mpo kama 8, na kila mmoja ameshatunga wimbo wake. Nani anataka wimbo wake usiimbwe hapo kwenye shida? Yani kila mtu ni kama yeye ni shida. Kule kiburi ninayoongelea ni kiburi ya mtu unataka uonekane wewe huko, iwe katika huduma au katika maisha ya kawaida. Na hii dhambi huwa inaambukizwa. Utaelewa huwa inaambukizwaje. Tusome kwanza kitabu cha Methali. Walio na vitabu ufungue pamoja na mimi, kwa maana nitasoma, au mtumishi wa Mungu Ezekiel akiwahi kuona na yeye atakuwa nasoma. Methali sura ya 11 na mstari wa 2. Methali 11 na mstari wa 2. Neno la Mungu linasema hivi: kijapo kiburi, sikiliza huko, kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa na wanyenyekevu. Yes. Kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa na wanyenyekevu. Mtu anapokuwa anafanya huduma, ana karama fulani, unapoanza tu kujisikia kwamba yani uchukuliwe huduma yako, yani uonekane wewe ni wa thamani katika huduma yako. Unapotaka kuonyesha kwamba huduma yako ichukuliwe ni ya thamani, ama kitu unachokifanya kiroho, utumishi uchukuliwa, ukianza kuona hiyo hali inaanza kuja ndani yako kwamba uchukuliwe ni wa thamani, kiburi imeanza kuja. Na kiburi inaambukizaje? Hebu ona mfano mtu wa Mungu. Ukiona hata mchungaji ambaye labda anataka ile hali ya kuchukuliwa kwamba mchungaji special, kama Tanzania mtumishi Ezekiel atakuwa shahidi, mchungaji wa Dar es Salaam kwa mfano, mimi ndipo nilipokulia, sina mifano ya huko Afrika Kusini, sikujui. Yani kuna baadhi ya wachungaji yani utajikuta yani akiwa mtumishi na ile hali ya kutaka kujipenda, abebe mabegi, yani akiwa hata yani aonekane baba mchungaji, kupigiwa magoti, yani shikamo baba mchungaji, yani vuma heshima, vuma respect mingi mingi. Hata wale vijana na watumishi wengine watakaozaliwa katika himaya ya mtumishi huyo, utakuta asilimia kubwa na wenyewe watu wa namna ile ile. Najua sasa pastor yani utakuta tu na namna fulani ya kujipenda fulani. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen, amen.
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 Ukienda hata kwenye vyumba vya maombi vya mashujaa wa Bwana hapa tulipo hapa hivi, ukikutana na manabii wa mashujaa wa Bwana, atakwambia umuhimu wa kuwa nabii. Na yani mpaka anaona wale ambao sio manabii watabiri, yani kama amfungi sana muwe watu, yani mpaka kama anabofya hivi kila mtu awe na, yani kuona kwamba kama unabii ndio mwisho, yani ndio ya yani ukiwa nabii maana yake hapo unamkuna Mungu. Ukikutana na mwalimu anaonyesha, unaona neno ili neno, yani anataka kama vile kila mtu awe mwalimu, yani kujua hivyo. Hayo mambo yapo. Yani kila mtu anachukulia karama yake, yani kama vile yes. Biblia inakwambia hivi, huku ni kujisifu, huku ni kujinua, ni kiburi ambayo watu wote wanaotengenezwa na mtu wa namna hiyo mara nyingi wanakuwa na tabia ya mtu. Ukiwa na mtumishi wa namna ya kujiinua hivi, kakiburi fulani, kakiburi huwa ni kepesi sana kuambukiza mtu mwingine, ni kitu chepesi kuambukiza wengine. Hivi ngoja niulize, hivi mnajua kwa nini wachungaji wanavaga sana masuti na matai, alafu waombaji na wenyewe wamejiweka huko kwenye makanzu yao, na wenye kila muombaji anayekuja ni makanzu. Ukienda kwa wachungaji, kila anaibuka mchungaji, hata kama ameanza jana, ni amesharamba suti na tai.
Hivi mnafikiri vinasababishwa na nini?
Mm.
Ah.
Lakini mliona kama kuna kuwaga na kamgawanyiko kidogo hata kamuonekano.
Ndiyo.
Sijasema ule muonekano ni kujisifu, hapana. Lakini nataka niseme hivi, kule kujibeba, ukiwa karibu na mtumishi ambaye anaona karama alionayo ni ya maalum kuliko karama za wengine, watu wote anaowatengeneza chini yake bado na wenyewe watakuwa nayo tabia kuona karama ya namna ile ndio nzuri kuliko karama zingine. Lakini kwa namna hiyo, maana yake imeumbika kiburi ya karama, ndio inaitwa kiburi ya karama. Ukienda kwetu Tanzania, hao watu waimbaji, ona nikupe mfano. Hawa waimbaji labda alianza mmoja tu, wakati anaenda kwenye kuimba mkutano akaomba nauli, lakini ukienda imekuwa system ya waimbaji wote, mwalike huyu nauli mtumishi. Na sasa wewe unapo, yani kutoka hapo kwako Mwenge kufika hapa Mikocheni unachukua bajaji ya 500, yani mpaka upewe nauli.
Ni hatari, ni huruma sana.
Yani unakuta sasa kule kujiona waimbaji ni watu special. Yani anapokuja kwenye ibada mtaimba nyimbo za msamaha, kuabudu, liko lango mwenzenu hajafika. Yani ninyi anasubiri pale wakati waimbaji, yani ni kama amefichwa ofisini kwa mchungaji huko yupo. Yani asikie tuko naye hapa mwimbaji, ni wakati wa kuimba, ndio anakuja na viatu kwa anaingia. Kiburi cha huduma. Sasa hiyo tabia angalia, utakuta sasa 80% ya waimbaji wakubwa wakubwa wote sasa ndio tabia yao. Mara ameshaimba, unajua mtumishi, ratiba ziko nyingi, ameshaimba ameondoka, hawasikiagi mahubiri tena. Yaani kule kujiona ni special, wanafunzi wanakuambia, unajua mbinguni kutakuwa ni kuimba tu. Na wenyewe wanapiga propaganda, mbinguni ni kuimba tu, ili waonyeshe kwamba karama ya uimbaji ni. Sasa kiburi hiyo inaambukiza na ni dhambi ambayo makanisani kwenye huduma watu wengi wameteswa na hiyo dhambi. Na wengi, na mwenye kiburi hajuagi kama ana kiburi. Labda mtumishi Ezekiel ndo anajuaga na kakiburi kadi. Unako kadogo? Hapana. Hana. Haleluya, mtu wa Mungu, haleluya.
Tena.
Amen.
Hivi umeshawahi kusikia mtu akakubali mimi nina kakiburi, ninakuwa na kiburi ndi? Hakuna. Kwa hiyo hakuna mtu aliye na kiburi anayejua ana kiburi, hayuko duniani. Hakuna mtu aliye na kiburi ambaye anakubali ana kiburi, hayupo. Manake ni ugonjwa wa kuambukiza ambaye na unatesa mtu bila kujua kama anao. Sasa sana mtu aliyeambukizwa virusi vya ukimwi au corona, akupima akabaki niko salama mimi. Niko, kumbe ameshaoza miaka 3. Ndivyo ilivyo roho ya kiburi, na inaambukiza. Hii inaambukiza. Hii inaambukiza. Special. Special. Mtu mmoja akaniuliza swali, mtumishi, kwa nini makanisa yakiwa yanajengwa? Kwa nini makanisa yakiwa yanajengwa, hata kanisa halijaisha bado mnafanya michango? Jamani, mabati hayajaenea, tutafute hela tueneze simenti huku. Yaani kanisa bado linajengwa halijakamilika, lakini ukiangalia pale madhabahuni wanakokaa wachungaji pameshapigwa tiles, yaani pameshapangwa na kapeti nzuri na masofa yameshawekwa pale, wakati kule vile kanisa bado linaendelea, kungali jua kule kwa Wakristo. Lakini ukiangalia kwa wazee wa masuti, yani safi kama kanisa lilikamilika miaka 10 iliyopita, yani pameshapendeza. Sasa nenda Tanzania uone hiyo tabia, kwa sababu ni kiburi ambacho kiko ndani ya karama za watu bila wao kujua. Na kwa kuwa kiburi ni moja kati ya dhambi inayoambukiza bila mtu kujua ameambukizwa. Utaenda makanisa mengi, nenda Kenya, nenda Burundi, nenda Kongo, utakuta baadhi ya makanisa kunako kali. Ile yote sio ni kuona uspecial. Kule ni kuona wewe unafaa kuliko. Je, Yesu Kristo alikuwa na tabia hiyo? Yaani Yesu Kristo alikuwa na vitu vyake special tofauti na wanafunzi wake? Jibu ni hapana. Hiyo ni hali. Hebu tuone Biblia Inaisemaje hii kiburi? Je, ni kitu kidogo au ni kitu kikubwa? Kiburi ina thamani gani mbele ya Mungu? Hebu tuone kitabu cha Marko. Fungua Marko sura yake ya 7. Marko. Mtumishi Ezekiel na Biblia yako hapo baba ama vipi? Marko sura ya 7 mstari wa 21. Ninasoma Marko 27 mstari wa 21 hadi 23. Marko 7 21 hadi 23. Neno la Mungu linasema hivi: kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya. Uanze kunisikiliza sasa. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, yanatajwa sasa mawazo mabaya: uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Kiburi kimetajwa, na kiburi kimetajwa palipo na uuaji, wivi, ukorofi. Maanake hivi vyote vimetajwa kwa pamoja, kwa maana kwamba mbele za Mungu vyote hivi ni vitu vibaya. Kwa hiyo mtu anapokuwa na hali ya kujinua, kujipenda, kujiona yeye ni wa special kuliko wengine, ni sawasawa na wizi. 23 ikasema, hayo yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Haya yote yaliyohesabiwa hapa ndio 23, yatoka ndani ya mtu, nayo yanatia mtu unajisi. Kwa hiyo kiburi kikiumbika ndani yako ni unajisi, ni ovu sawasawa na maovu mengine, na ni jambo ambalo Bwana alisapoti hata saa moja. Kiburi, kujiinua. Ndio pale unakuta mtu hata kama amekosewa na mtu mwingine, tabia ya kiburi, ona ilivyo. Hata kama mtu amemkosea mwingine, ile tabia ya kiburi haitaki kumwambia mtu kwamba ndio umefanya kosa wewe. Kiburi inaumbika, yeye aonekane yeye ndo mwema, ndo mzuri, special. Yani atatengeneza mazingira aonekane yeye ndio wa kukosewa tu. Yani mtu ni kiburi ile. Yani mtu anakosea, hapana, atatoa sababu tu za kwamba yeye ndo anakosewa. Ni kiburi, kujitaka, kujiona yeye ni safi sana. Wanadamu tuko hivyo. Biblia inakwambia kwa namna hiyo, kule kujiweka hivyo ni maovu sawa sana maovu mengine, na yote hayo yanakupeleka ndani. Tusome andiko letu hapo, alafu twende dhambi ya pili ya kuambukiza, Methali. Methali 16. Kitabu cha Methali sura ya 16 inasemaje? Methali sura ya 16 na mstari wa 15. Neno la Mungu linasema hivi. 16 na 15 anasema hivi: kuna uhai katika nuru ya uso wa mfalme. Unaona huko, sikiliza vizuri. Methali 16:15 anasema kuna uhai katika nuru ya uso wa mfalme, na fadhili zake ni kama wingu la masika. Fadhili, mtu akiwa na kiburi ndani yake hamnaga fadhili. Ndani ya mtu aliye na kiburi hamnaga fadhili. Mtu wa Mungu, uwe na wakati wa kujioji wewe mwenyewe. Hivi unajionaje? Unajisikiaje na karama ulionayo? Ama ukifanya huduma ya aina yoyote, moyo unakwambia wewe ukoje? Je, unataka sasa katikati ya wengine uchukuliwe wewe ni mtu wa aina gani? Kuna mtu ambaye anaweza akawa hata kanisani ama katikati ya wenzake, yani hata ikitokea mfano, mimi nimeshawahi kumpigia mtu simu Ile kumpigia mtu simu, mtumishi, jamani, ndio mnajipoteza hivyo. Yaani mtu nakaa ampiganage hata simu. Akabwabwala akabwabwala akamaliza. Nikasema mtumishi, mjakazi, baba, wewe ungeipiga mama, nisingepokea. Kama wewe ungepiga na wewe nisingepokea mama. Hapo ambapo uliona ninakaa bila kupiga simu, ulichokifanya ni kitu gani ili kunisaidia mimi ambaye nimeshakuwa mzaifu na mzembe wa kupigana simu? Hapana, mimi simu yangu inapatikana 24 hours. Ukipiga sawa mama, hiyo ya kwako yani ni ya kupatikana tu, sio ya kupata wengine. Yani ya kupatwa tu, ya kwako haikufanywa kupata wengine. Mwanadamu alivyo, yani achukulie yeye special. Kuna mtu mwingine akaniambia ni mjakazi wa mashujaa wa Bwana. Anasema, lakini unajua mtumishi Makems, naonaga kama unaongeaongeaga na wote kasoro mimi tu. Yaani naona mimi ndio tu au nipigiage simu sana, lakini naonaga kama wengine wote unapigiaga sana. Hii jamani, sasa wewe sasa unipigie na wewe sana. Kama mimi ni labda ni dada mwamini sijui. Lakini sasa jamani, sasa unasubiri nini? Ndio unipigie sasa na wewe. Kwa hiyo unakuta mtu anasubiri. Kuna mtu mwingine anaweza kuumwa. Uone kiburi ilivyo ninavyoambukiza, kiburi inavyotesa watu bila kujua. Hapa mashujaa wa Bwana na hapa imesha kutokea. Mtu anaweza kuumwa, akaumwa, akaanza na kaoma kake hapo. Hata ingia kwenye ibada ya asubuhi, Bwana nisaidie. Ibada ya jioni inapita, aingi. Haleluya Bwana. Anaangalia hivi watu si hivi. Watumishi gani hao? Mbona hujanitafuta? Kwa nini sijaonekana kwenye ibada mbili? Anasubiri tu na kaoma kake. Siku mbili zinaishi. Haya. Sasa kuliko huko ameshalaumu mwalimu Makems, sufuria tatu zimeshajaza lawama. Sasa wakati dada Dorcas anampigia mchango ule mchango michango tu ndio mnajua kupigia watu. Hivi nina wiki mwalimu Makems alinipigia simu na naumwa humu naumwa mimi na kaburi. Hii. Sasa jamani, sasa unaumwa, si ndio unipigie simu useme ninaumwa? Kiburi hicho ndio kiburi hicho. Si upige simu wewe ndo mgonjwa, piga simu mwalimu, mkiniona hizi siku sifiki baba. Mapua zote zimeziba na makamasi, mafua. Fulani alisema, ngoja tumtafute. Sasa wewe unakaa kimya na umeshajaza sufuria 7 za lawama na unatulia nazo tu. Sasa Mwalimu Makems atakwenda kujulia hiyo taarifa kwa nani? Kwa Mwamini. Mwamini ndio anakuja kupiga. Mwalimu Makems, mbona fulani anaumwa umwa? Fulani anaumwa hata Mwamini akikuja kunipa taarifa sasa ndo anakuja na kulaumu kwa mfano. Lakini kwa kwamba mashujaa Bwana havitendeki. Mwalimu Makems, watu wanaumwa hawapigi. Watu wa Mungu, Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen. Amen.
Amen.
Mimi ninaamini mashujaa wa Bwana tunaenda mbinguni. Haya mambo Bwana anataka tuyajue ili tuwe watu ambao tunaishi na mioyo yenye kutakata. Mioyo yenye kutakata. Najua kwetu hakuna makando kando mengi mengi kwa msaada wa Bwana, lakini kwa maneno yanatusaidia ili makando kando asije kutokea. Mtu wa Mungu, kiburi kinaanza na kujiona wewe ni wa hapa, utafutwe wewe, haya wakupigie wewe. Hapana, hatukuitwa kwa sababu hiyo. Kila mmoja aliitwa ili atumike, na kutumika ni pamoja na wewe kuwaendea wengine, si tu wewe kuendewa. Haleluya, watu wa Mungu, haleluya.
Amena.
Amen.
Na hiyo hali hiyo ikishamfikia mtu mmoja, mtu ile hali ya kuona hakutendewa wema, nikwambie ukweli, mtu wa Mungu, ukipata taarifa kutoka kwa mtu mmoja analalamika kwamba hakutendewa wema, wewe ambaye umepewa hiyo taarifa moja kwa moja, na wewe ile hali yake inakuwa inaingia ndani yako.
Hata unapokwenda kuwafesi wengine hautaongea kwa namna ambayo ni kawaida yako. Utajikuta na wewe umeanza kuongea kwa namna ambayo kama kulaumu watu hawatendeani mema. Hiyo ni kawaida hiyo. Hata watumishi pale madhabahuni unaowaona, mtumishi akikaa madhabahuni mfano anakuaga na ubiri, ni mwinjilisti, anaweza kuhubiri. Akikaa kwenye kanisa fulani, amekaa miezi miwili mitatu, hajapewa kuhubiri, wakati huo huwa anahubirigi yeye. Akiongea na mtu pembeni hapa kwamba unajua niko pale, sihubiri, sifanye vile, huyu anayeambiwa moja kwa moja na ile roho inakuwa imemvana yeye kuona yule ambaye hapani kuhubiri kama ni mbaya, yani hivi unakuta automatically vinakuja hivi. Mimi ni kushauri mtu wa Mungu, na hayo yote anakuja pale unapoona wewe ni wa kutendewa mema, wewe ni wa special. Huo ndio mwanzo wa kiburi na ni dhambi inayoambukizwa. Bwana turehemu sana. Haleluya.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Tuone leo dhambi yetu ya pili ambayo nayo pia ni ya kuambukiza, na hii ni kiboko. Hii dhambi ya pili ambayo ni ya kuambukiza, sasa hii ndo inazagaa kwa hatari, kwa haraka sana. Hii iwe inatembea kwa haraka. Corona haingii kwa hii kuwahi kwenda haraka. Corona cha mtoto. Usengenyaji. Hebu sema usengenyaji.
Usenge.
Usengenyaji.
Gossip. Mimi sijawahi kuona toka mimi nimezaliwa katika familia ya Ukristo. Sijawahi kuona mtu amepita pale mbele akaungama, Bwana nisamehe kwa dhambi ya kusengenya. Nasengenya. Mimi ni wana. Utaona wachawi wanaungama, utaona wezi, nilikuwa vibaka jambazi, utaona kina mtumishi Amieli Katekela wataungama, nilikuwa agent wa shetani kuzimu, utaona kina mtumishi Maria Bwana wataungama, nilikuwa navuta mabangi sisi na makundi ya mageng Black America. Lakini ukaona mtu na mimi naokoka, mimi nilikuwa kwenye vijiwe vya kusengenya, ndio sisi wezi kuwa. Kwa maana hii ni dhambi ambayo hata msengenyaji hataki kuambiwa ni msengenyaji, wala hajui kama anasengenya. Yeye anaona anapenda watu, ndio maana anawapa taarifa mbalimbali. Kama yeye hapendi. Yaani anaona yeye ni upendo, anapenda watu, ndio maana anaongea nao. Ni upendo ule, yeye anahesabu ni upendo. Shida.
Ah, mtumishi.
Anaona ni upendo. Ninyi hamuoni kama wasengenyaji wanavyo, mtu anataka kwenda kusengenya, yaani anatengeneza kwanza mazingira ya kuona ni mtu wako wa karibu. Amuona kuna kwa katabia. Mtu hawezi kusengenya tu ovyo ovyo, lazima akuandaa. Shetani, shetani. Ye shetani ni technician, ni shetani. Msichukulie shetani koma pepo, koma pepo. Shetani sio kila pepo. Shetani anatumia hata akili ya kawaida akinamtumia Ezekiel, ya kawaida tu. Msengenyaji atakuja, atajiweka kwanza, yeye anakupenda. Alafu yeye ni rafiki yako, alafu anakutakia mema. Shetani mpumbavu. Alafu ndo anaanza kuambia vitu. Alafu anaambia, anakuongelea kwa mudi nzuri kama anakusaidia wewe upate milioni ya hela. Mbavu msengenyaji. Ni dhambi ambayo inatembea kama petroli na imetesa Wakristo. Nenda vyumba vya maombi, watu wako tabani na usengenyaji. Nenda makanisani, wachungaji wako hoi. Nenda wapi, watu wote wako hoi na hawajui, yaani wamelemewa hivi. Na kinachodanganya watu zaidi sana ni karama. Kinachodanganya watu zaidi sana ni nini? Ni karama. Mfano kama mimi nimeshampigia mtumishi Ezekiel, mtumishi, unaonaje mashujaa bwana inakwendaje? Inaenda sawa. Hivi unamwelewaje yule dada nani pale anavyokuwa kwa kwenye ibada mtumishi? Naona mtumishi una kipawa, naanza kumwambia naona na kipawa. Afu unaonaje yule dada Sara pale anafunga kitambaa vizuri kabisa. Hivi imetoka wapi? Yaani sasa hapo tukisha sasa, alafu ulimwonaje na dada Sifa siku ile alikuwa anacheka cheka sana. Unahisi alikuwa ananicheka? Sifa hapana, ni vile mimi simuelewagi kabisa. Tumuombe kabisa. Mmeshamwongea Sifa watu, mnakuja kumalizia tumuombe. Sasa amkumwambia kama anavyocheka ni shida. Mmeshaoza hivi.
Hamjamwambia ni shida, lakini mnajimalizia ninyi wenyewe na mmeconclude tumuombee kabisa. Ndivyo inavyosema Biblia. Na Wakristo wengi wao wanatake advantage ya kusengenya kwa kutumia tu. Mtu anaweza hivi, naweza nikamtwangia dada Dorcas hapa. Alo mjakazi, na ndio sauti ya wasengenyaji. Hawezi kuja. Alo mtumishi, pole pole. Alo mjakazi wa Bwana, haleluya. Amina, Bwana asifiwe, amen. Nimeshinda. Yaani kama masista wa Kikatoliki hivi. Amen. Naanza pole pole. Hivi naenda kusengenya lakini sita nakuta. Mtumishi, umesikia habari ya mtumishi Ezekiel? Hapana, kuna nini? Yaani kweli anahitaji maombi. Tumweke mtumishi wa Bwana kwenye maombi. Sasa kwenye maombi kuna nini? Yaani kweli majaribu ni mengi, tumweke kwenye maombi. Nimesikia ile mimba ya dada fulani. Sio unaona kada fulani anakuwa mweupe mweupe siku hizi. Ya, nimesikia lakini sijaamini sana. Sikia, ni kazi ya Mungu ina majaribu kabisa. Tumuombe mtumishi wa Bwana asije kuanguka kwenye ile. Sasa huyu unayemwambia huku tumuombe mtumishi wa Bwana asije kuanguka kwenye dhambi. Huyu mtumishi hujamuombea, hujafunga kwa ajili yake, lakini wewe unaenda unatafuta waombaji. Unafikiri unamtafutia msaada. Hii ndio kazi yako hivyo. Unapeleka vitu, nyanya unapasua, pasua. Ukitoka kwa ule unatwanga. Mama Deborah, tumweke mtumishi wa Bwana mikononi mwa Bwana. Shetani anamtafuta. Kuna nini? Yaani kabisa pesa za kanisa yeye ndo anakula zote. Tumweke, naona tamaa ya pesa inaingia ndani yake. Sasa jamani, sasa huyu unaona Wakristo tunavyokwenda, yaani kama unaenda kumsaidia, lakini hivyo ndo una spirit. Hivyo ndivyo tunavyosengenyaga Wakristo. Kiasi kwamba hata wewe unayesengenya haujui kama unasengenya. Yaani unaona unamtafutia mtumishi msaada wa maombi. Kumbe Yesu tusamee. Ni dhambi inayoambukiza sana tena sana. Na watu wengi wanabaki down, na watu wengi wanashindwa kuwa na utakatifu wa kimungu pasipo wao kujua. Lakini sijasema kwamba uweze kumpigia mjakazi mwingine mkaongelea mtu mwingine. Mnaweza kama iko sababu ambayo hata Mungu wa mbinguni anapoiona sababu hiyo ni ya msingi, mnaweza. Kwa sababu hata na mimi nimewahi kupigia wajakazi, tukaongelea wajakazi wengine. Nimewahi kupigia watumishi, tukaongelea watumishi wengine, lakini unalokwenda kuliongea linabeba kusudi gani? Lakini kwa jambo lolote linalomhusu mtu ili kuepuka usengenyaji, hilo jambo liangalie. Je, lilitakiwa umwambie huyu ama umwambie mhusika wa jambo lenyewe? Mfano nataka tumnunulie mama Misa gari. Sitamwambia mama Misa, unaonaje tunataka tukununulie gari, itakuwa surprise, sawa? Hivyo sasa nimevunja utaratibu, sitafanya hivyo tena. Sasa lazima nimpigie mwingine huku. Bana watumishi, mnaonaje? Surprise. Tumemsema, lakini hilo kusudi je, limebeba usengenyaji ama limebeba kusudi la kimungu ama kusudi zuri? Kiasi kwamba hata akisikia litamuuma, hata atalijaji vipi. Watu wa Mungu, ninaongea haya, Mungu atusaidie sana. Siongei tu kwa sababu ya mashujaa wa Bwana, lakini naongea pia hata kwenye makanisa tunayosali huko, hata kwenye familia zetu huko.
Ndio nasikia.
Ndio maana nasema kama kuna jumbe za kushare, huu ni ujumbe wa kushare. Hata kwenye familia yetu mambo haya yamejaa sana. Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza. Mtumishi Ezekiel, sijaona kama umekuja na Biblia. Sijasikia unasoma bado. Kitabu cha Mungu.
Warumi sura ya
Ya, soma, tusome Warumi sura ya kwanza mstari wa 28 hadi 29.
Amina. Nitakwenda kusoma kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 28 hadi 29 kwa msaada wa Bwana.
Ndiyo.
Kwa vile watu walikataa kumtambua Mungu, Mungu amewaacha katika fikra zao potovu, wakafanya yale ambayo hawangestahili kufanya.
Ndiyo.
Na 9.
Ndiyo.
Wamejaa kila aina ya uovu, dhuluma, ulafi, ufisadi, wamejaa wivu, uuaji, ugomvi, udanganyifu na nia mbaya, husengenya. Amina.
Yeah. Amen.
Unaona maina ya uovu yaliyotajwa ndani ya watu, lakini kusengenya hakukuachwa pembeni. Ila usuda, fitna, nini, kusengenya. Na hayo maovu ndio yako ndani ya Wakristo, hayo yako ndani ya Wakristo, hayo maovu hayo. Unaweza ukakaa ndani ya kanisa hauna habari, lakini kumbe watu wa Kristo wote waliomo ndani ya kanisa wote wameshajua wewe taarifa yako fulani, na wewe mwenyewe hujui kama unajulikana. Ni kama vile tunavyofanyaga Tanzania, unaweza ukawa pale wewe ni Mrundi, huko Tanzania unajifanya Muha, kumbe wewe ni Mrundi. Sawa, ni Muha, sawa. Wewe Muha bwana, wewe Muha bwana. Na kanisani kote wanakuita Muha bwana, lakini watu wanajua anakuwaga Mrundi, ila hawakuiti Mrundi. Wanakuita Muha, Muha, Muha bwana, Muha bwana. Na watu kanisa lote wa Kristo 800 wanakujua ni Mrundi, lakini hawatakuita Mrundi, ni Muha. Muha. Ama Manyema, Manyema, Muha, Muha. Lakini jamaa anakuwaga Mkongo. Na mwingine Ezekiel anamwambia dada la Mrema, anakuwa brother fulani anakuwa Mkongo yeye. Lakini hawatakuita ng'ombe. Vipi Muha bwana? Manyema bwana. Sasa Mtumishi Ezekiel anacheka. Ndivyo ilivyo. Yaani watu wanakumaliza, umeliwa kama kiliwa na popo, wewe unabaki unaning'inia. Kumbe umeshaisha ni kakamba kamebaki na ganda. Ndani mwote nyama zote zimeenda. Na makanisani ndio tatizo. Lakini usengenyaji una uzito sawasawa na dhambi zingine zote ambazo tumezitaja hapo kwenye Warumi 1:28, 29. Hebu soma 32. Maliza chini, mstari wa mwisho hapo 32.
Amina. Wanajua kwamba sheria ya Mungu yasema kwamba watu wanaoishi mithili hiyo wanastahili kifo. Zaidi ya hayo, sio tu kwamba wanafanya mambo hayo wao wenyewe, bali hata kuwapongeza wale wanaofanya mambo hayo hayo. Amina.
Yes. Hata kuwapongeza wale wanayofanya mambo hayo hayo. Hii ina maana kwamba hivi, mtu anapokuja kukuletea taarifa, ni neno la Mungu, sio mimi. Mtumishi utarudia tena. Hiyo ina maana kwamba unaponipigia mimi Mwalimu Makems, tukaanza habari ya Mtumishi Ezekiel, ukaniambia kuliko nikukanye mimi nikwambie hapana, hivi umeshaongea naye, umeshampigia hapa, jitie moyo, safari ya mbinguni na matatizo. Ndio tulivyo wa Kristo, kila mtu ana jaribu lake. Jitie moyo kabisa mtumishi. Ndio hivyo watu, ndio tulivyo kabisa. Hivyo hivyo naona ishara. Neno la Mungu limesemaje? Na wewe unayempongeza umesengenya. Hebu rudia, rudia watu wasikie vizuri. Muone shida ya dhambi ya usengenyaji.
Wanajua kwamba sheria ya Mungu yasema kwamba watu wanaoishi mithili hiyo wanastahili kifo.
Wanastahili kwanza kifo. Endelea sasa.
Zaidi ya hayo, si tu kwamba wanafanya mambo hayo wao wenyewe, bali hata kuwapongeza wale wanaofanya mambo hayo hayo. Amina.
Yes. Ina maana mtu anapokuletea taarifa ya kusengenya fulani na wewe ukampongeza, kuliko mkemee au mwelekeze njia nzuri ya kwenda, na wewe ukaishia hapo, na wewe kifo unastahili. Na wewe
bali hata kuwapongeza wale wanaofanya mambo hayo hayo.
Yes. Unapompongeza mtu anayefanya jambo hilo hilo, mtu amekuja kusengenya kwako na wewe ukawa ukajifanya fana wewe umeokoka sana. Hapana, Mungu atakusaidia. Usijali mtumishi, jitie nira. Unampongeza, mrudishe, nenda uonane na fulani. Mimi ndivyo ninavyofanya. Kinitwangia simu, mwalimu, nenda hebu ongea kwanza naye. Kwa maana ndivyo inavyosema Biblia. Na ndio maana vipindi vyetu vya kuomba msamaha huwa nasisitiza hapa, hatuji kuomba msamaha masaa wa dakika 15, dakika 20. Umejaza makosa rukuki, yayo makosa. Hakuna watu uliokoseana nao, ndio uende ungame huko. Sio uje umweke Mungu kusengenya hapa. Mwanzo kuambia Mungu nikamkosea na fulani. Nenda ongee na yule fulani. Fulani kanikosea pale, nilikwazika, Mungu nisamee. Nenda mwambie yule aliyekukwaza. Watu wa Mungu, kusengenya ni dhambi ambayo ninatema sumu Na yenyewe inaambukiza watu. Umeona andiko limeandika, unapoambiwa wewe ukimpongeza, ina maana yake ukimsupport anayekuambia, maana yake na wewe umelipata. Sasa ujiulize, wangapi wamekuletea taarifa za watu wengine ukawarudisha waende kuongea na wanaohusika, au uliipokea na wewe ukasema ukaweka ripo kidogo plasta, mambo akaishia hapo na wewe. Hebu tusome kitabu cha Zaburi 12:3 tunapokwenda kumalizia malizia. Zaburi 12:3. Tusome mtumishi au nisome? Zaburi ya
Amina. Soma kitabu cha Zaburi 12:3 kwa msaada wa Bwana.
ndiyo.
Ee Mwenyezi Mungu, uikomeshe hiyo midomo ya udanganyifu na ndimi hizo zinazojigamba kupindukia. Amina.
Amen.
Ina
Ndimi hizo, midomo ya udanganyifu na ndimi hizo zinazojigamba kupindukia. Mfalme Daudi anamwambia Mungu, uzikomeshe ndimi hizo za udanganyifu na midomo inayojigamba kupindukia. Kuna watu makanisani kwenye makundi ya maombi, makundi kama hivi Mashujaa wa Bwana, yani yeye ni kujigamba. Ina maana kwamba kuonyesha wengine amekosewa yeye, kuonyesha wengine yeye ni mwema, kuonyesha wengine. Hao ndio wanaosemwa hapo, watu wa Mungu. Na haya mambo mtu hawajielewi kama yuko vibaya. Mtu anaona tu yuko sawa, yuko correct, na unaendelea na maisha ya Ukristo ukijua uko safi. Ila Biblia inakwambia uko safi. Kama ambavyo nimekuambia, kitu kinachodanganya walio wengi ni karama. Kama hivi Mwalimu Makemsa ameshasengenya, ameshasema hivi na vile, lakini jioni nakuja kwenye madhabahu hapa ya Mashujaa wa Bwana, napasua neno, nikasema mbona sikusahau maandiko? Mbona nilishuka tu na mtiririko mzuri kama nilivyoandaa? Mbona watu walisema amina, wengi hapa walibarikiwa. Hakuna shida. Hiyo ni karama. Hata nenda high school kuna walimu wanafundisha geography bila kuomba na wanafundisha na watu wote wanaelewa na marks wanapata 100 over 100. Sasa sembusi neno la Mungu. Nenda theology, una walimu wanasifiwa kufundisha hivi vitu viko humo na waombaji tena ni wapagani. Kunena kwa lugha ni karama, kutoa unabii ni karama, kuona ndoto ni karama. Unaweza ukafanya dhambi leo na leo leo ukaona ndoto ya Mungu tena na ukaja kusema, haina maana kwamba dhambi imesamehewa. Iko pale pale, karama iko hapo hapo. Ndio maana wanakuambia karama sio wokovu. Mjakazi mmoja akauliza hapo, mwalimu, sasa inakuwaje mfano ninanena kwa lugha, ninatabiri, alafu tena siendi mbinguni? Hakuna karama iliyopewa kibali cha kumpeleka mtu mbinguni. Hiyo karama haipo. Kwamba ukiwa na karama ama ukiwa unafanya hivi kwa karama yako, maana yake mbinguni unaenda. Hiyo kanuni haipo sehemu yoyote kwenye Biblia. Tusome andiko letu la mwisho tumalize. Methali 26:28. Methali 26:28, andiko letu la mwisho. Methali 26:28. Ulimi unenao uongo uwachukia wale uliowajeruhi, na kinywa cha kujipendekeza utenda uharibifu. Kinywa cha kujipendekeza utenda uharibifu. Watu wa Mungu, nimesema leo kwamba ziko dhambi nyingi ambazo zinaweza kuambukiza, na sote tu bila shaka. Jamani, hivi usengenyaji huwa au hauambukizi? Labda hapa mnapaonaje? Hivi kusengenya hivi huwa kuambukizi?
kunaambukia mwalimu.
Kunaambukiza. Kwa sababu mtu kwanza hawezi kusengenya mwenyewe. Ili tuseme sasa kuna usengenyaji, maanake mpaka upate shoga, swaiba. Shoga wangu, dada fulani, mtumishi fulani, upate mtu wa pili. Na neno limekwambia kwamba ukimsapoti hata yule anayekuletea usengenyaji, na wewe hukumu ni ile ile. Hizi ni dhambi, mtu wa Mungu, ambazo tunatakiwa tuwe tunakuwa nazo makini sana. Hata kama roho hii ya dhambi hizi na pepo hii ya dhambi hizi haijafika bado ndani ya mashujaa wa Bwana, Lakini inawezekana Roho wa Mungu ametaka kwamba tuwe makini, labda siku ambayo shetani atakuletea mtego huu uwe uko aware kwamba hapana, haya maneno anayoniongelea huyu yamekaaje haya? Je, yalitakiwa niambiwe mimi ama ambiwa anayehusika? Hata kama ni kwenye familia yako, hata kama ni kanisani kule unakosali, hata kama ni kwenye makundi ya marafiki ulionao, chunguza huyu haya maneno yano. Hasa mtu anapokuja tu kuongelea habari za mtu mwingine ambaye labda mambo fulani hayajampendeza, mambo fulani hayako sawa, kwa nini aje kuongea kwako asiende kwa yule? Na shetani huwa anatumia mbinu sana. Wakati mwingine shetani anapotaka kubomoe wewe, labda amekuja kwenye majaribu fulani fulani, anataka kubomoa kushushe kiroho, atakutengenezea rafiki unayesali naye, ambaye huyo rafiki akimpa nafasi tu shetani, kwamba shetani ameingia ndani mwake, amemtumia kidogo, atakutengenezea rafiki ambaye atakuletea taarifa mbalimbali, habari ambazo mwenyewe ukizisikia unaona ni nzuri. Kumbe lengo kubwa la hizo habari, shetani anakutafuta wewe kwa sababu maisha mpata yeye. Sasa anamtumia yeye kama chombo ili akupate wewe. Atakuletea habari ambayo habari ukisha support, na kwa kuwa wengi hatujui kinachoendelea kiroho, utakuta umesupport na tulisema wewe unafikiri unampa ukaribu kama rafiki, kumbe kilichomo ndani yako kinaenda kukosa ule utukufu wa Mungu. Kama ni ualimu, ni uchungaji, ni uinjilisti, ni utume, ni unabii, unaanza kufuekwa na ukungu. Utavifanya lakini vinakuwa vina nguvu ya Mungu. Utavifanya wakati mwingine vinakuwa vina ule uwepo sana. Tujihadhari sana linapotokea jambo hili kwenye familia zetu. Tujihadhari sana linapotokea jambo hili kwenye makanisa au makundi yetu ya kiroho, kwa marafiki na watu kadhalika, hata makazini. Ndio watu ambao tunakumbuka ziko dhambi zinazoambukiza, na Mungu asaidie neno lake. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina.
Amen, amen,
Amen.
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 Amen. Basi ni kukaribisha, uwezekana kuna jambo nalo ambalo ungetaka kuuliza kama swali labda. Karibu, kama kuna mtu ambaye angeuliza jambo lolote ama labda alikuwa na lolote la kuongea. Karibu sana.
Ndio. Bwana Yesu.
Amina.
Bwana Yesu.
Tutaongea wote, tutaongea wote. Karibu moja moja, tusiwe na pressure, taratibu tu. Mtumishi Ezekiel yuko hapa, wajakazi wa Mungu, mitume na manabii wako hapa, wamama, wa baba, hekima zote ziko hapa, vijana Mungu ametujalia, hekima zote ziko hapa. Karibu, karibu. Tuanze basi moja mmoja.
Bwana Yesu. Sorry, you can go it.
Ya samani kidogo, ngoja tuwage hawa ambao tuko nao mtandaoni ili sasa haya yabaki ya familia. Mungu akubariki sana wewe ambao unatufuatilia kupitia channel YouTube. Ya sisi ni mashujaa wa Bwana ambao tunafanya ibada zetu namna hii kila siku ya Alhamisi na Ijumaa pia. Kwa hiyo tunakukaribisha kwenye ibada zetu, na kila unapotaka kujifunza pamoja na sisi unaweza ukatutafuta kama mashujaa wa Bwana, unaweza ukapata linki yetu, lakini pia ukasali nasi kwenye ibada zetu za maombi ambazo tunazifanya kila siku mara mbili. Mungu akubariki sana. Yeah.